Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni matumaini yangu ya kwamba wengi japo si wote tunaifahamu ama tumepata kuisikia hii kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha ambaye pia ni baba mzazi wa Ole Lengai Sabaya, kama ambavyo unatazama kwenye picha hii mpenzi mtazamaji, ambapo aliwahi kusema kwamba mkiwachagua wapinzani serikali haitawaletea maendeleo. Sabaya ambaye ni baba mzazi wa Ole Lengai Sabaya na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Arusha. Sasa kufuatia kauli hii aliyoitoa baba mzazi wa Ole Lengai Sabaya siku kadhaa zilizopita, leo kunayo taarifa nzito sana ambayo tumeipokea, ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari, ambayo sasa hii tunaisogeza kwako kama jinsi ilivyo ili upate kufahamu ni kipi ambacho kimejiri, ikiwa ni baada ya kauli hiyo aliyoitoa mzee Sabaya ambaye ni baba mzazi wa Sabaya na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Ikumbukwe ya kwamba tangu aitoe kauli hiyo na leo ni siku kadhaa hivi zimepita, ambapo sasa ndipo sisi tumefikiwa na taarifa hii kufuatia tumefikiwa na taarifa hii nzito kufuatia kauli hiyo ya baba wa Sabaya. Lakini pia ninakukumbusha kwamba Kigogo wa 2014 naye pia alishawahi kuzungumzia kufuatia kauli hiyo ya baba mzazi wa Sabaya aliyoitoa, ambapo yeye Kigogo alisema kuruhusu familia hii kurudi kwenye siasa za nchi hii ni kosa kubwa sana kwa Mungu na kwa Watanzania. Huyu mzee akiwa DC aliwahi kuua watu na kuchoma moto nyumba za kijiji kizima kwa kuwa hawataki kuhama. Mwanaye RC mtarajiwa wa da huyo, historia yake inajulikana, ni kupoteza muda kuisema. Lakini twende tu, Mungu sio mjinga hivyo, kwa hisani ya Jambo TV. Hivyo katika hiki ambacho amekizungumza Kigogo, ikiwa ni ameonesha kuchukizwa na kauli hiyo ya baba yake Sabaya ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha. Lakini pia humo ndani Kigogo ameweza kusema ya kwamba Sabaya ni mkuu mtarajiwa wa mkoa wa Dar. Hivyo ameweza kutuonesha kitu hivi. Sasa tuachane na hayo, hebu tujikite hapa katika taarifa hii nzito kabisa ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari ambayo ni tunaisogeza kwako kama jinsi ilivyo mtazamaji wetu, na hii ni kutoka moja kwa moja katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo ni ujumbe mzito ambao umeelekezwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kutoka kwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye si mwingine ni Godbless Lema. Je, unafahamu ni kipi ambacho kimeelekezwa kwa Mheshimiwa Rais kufuatia kauli aliyoitoa baba yake Sabaya ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha? Ungana nami hapa tuweze kupata kufahamu ni ujumbe upi huu mzito ambao umepelekwa ama umetumwa kwa Mheshimiwa Rais kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia mjumbe wao wa kamati kuu ya chama hicho, naye si mwingine ni Godbless Lema. Lakini kabla ya yote, kabla tujakwenda kuangazia ujumbe huu mzito, napenda nikukumbushe wewe ama nikuombe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe, wewe ambaye ulikuwa bado haujajiunga na chaneli yetu pendwa kabisa, hakikisha ya kwamba sasa unajiunga kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari na matukio mbalimbali pindi yanapokuwa yamejiri ama yanapokuwa yametokea. Lakini hakikisha ya kwamba una like video hii ili kusudi iweze kuwafikia watu wengi zaidi na zaidi. Sasa basi, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, naye si mwingine ni Godbless Lema, na mnukuu kama ifuatavyo kutoka katika ujumbe ambao ameuzungumza na kuupeleka moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Godbless Lema anasema, Mheshimiwa Rais, na kusalimu mwenyekiti wako wa CCM mkoa wa Arusha ametoa kauli za kibaguzi hadharani mbele ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mkuu wa mkoa John Mongella. Je, unafikiri kauli hiyo itaishia salama? Hao wanaotamka hadharani ubaguzi wanaelimisha sensitivity ya kuangalia ukanda na mipaka kwa ufasaha mkubwa. Ukiruhusu mambo haya, basi jua wewe pia hauko salama hata kidogo. Ngoja nikupe pia angalizo mama. Nimeota kuwa wanaotaka kiti chako ndani ya chama chako bado wako bize wakitafakari, na kauli zao ni kama za mwenyekiti mpumbavu sana wa CCM mkoa wa Arusha wanapojaribu kujipanga. Have a good day ma'am. Huyu ni Godbless Lema, ameandika ujumbe huu mzito na kuupeleka ama kuposti moja kwa moja kuelekea kwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Nitaomba nirudie kile ambacho amekizungumza Godbless Lema. Amesema, Mheshimiwa Rais na kusalimu, mwenyekiti wako wa CCM mkoa wa Arusha ametoa kauli za kibaguzi hadharani mbele ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mkuu wa mkoa John Mongella. Je, unafikiri kauli hiyo itaishia salama? Lema anaendelea kwa kusema, hao wanaotamka hadharani ubaguzi wanaelimisha sensitivity ya kuangalia ukanda na mipaka kwa ufasaha mkubwa. Ukiruhusu mambo haya, basi jua wewe pia hauko salama hata kidogo. Ngoja nikupe pia angalizo mama. Nimeota kuwa wanaotaka kiti chako ndani ya chama chako bado wako bize wakitafakari, na kauli zao ni kama za mwenyekiti mpumbavu sana wa CCM mkoa wa Arusha wanapojaribu kujipanga. Have a good day ma'am. Huu ni ujumbe wa Godbless Lema ambao ameuandika ikiwa ni unaonesha kwenda moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia humu ndani utapata kuona Godbless Lema ameandika na kumpatia angalizo Mheshimiwa Rais kwamba kuna watu ndani ya chama cha CCM wanakiwinda kiti cha Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Hapa mimi na wewe sote tunapaswa kumwombea Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Mungu aweze kumpatia nguvu, afya njema ili kusudi aweze kuliongoza taifa letu, vizuri, aweze kutuvusha na kutufikisha salama. Asante sana, mimi sina la ziada, tukutane wakati mwingine.